Bwana, tunayempigia simu jioni hii ya leo ni kijana mmoja ambaye wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimuita John Njuguna.
Si mwingine. Ndio. Unasemaje?
Wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimuita John Njuguna.
Naam. Ndio.
Ni kijana ambaye amejitengezea jina na miongoni mwa madj ambao watakuwepo tarehe 14 pale Jomo Kenyatta yupo ndani.
Naam. Jamani, yupo ndani.
He is a guy that has brown eyes. Si macho yake ni brown ama ni kala gani?
Mwenyewe anasemaga huwa ni contact zile.
Oh, amezivaa eh? He is fire.
Ah, hatari.
Alafu talent ajabu. Inaitwa talent par excellence.
Hatari. Galore.
Talent!
Par excellence.
Nampigia simu leo hii katika hisi ya kusahau DJ Creme Dela Creme.
Si mwingine Dela Creme.
Bismillah.
Hey bro.
DJ Creme Dela Creme.
Hey, niaje mambo vipi bro?
Inakuwaje bosi wangu?
Ah, fiti man, it's been a minute Billy. Boy, umenitupa bro, kulienda.
Mwanangu uko area bado? Hey, hey.
Wacha nilikukosea niandike barua pepe.
Ah! Kaka, mazee, long time mazee.
Ah, long time buda, it's been a minute man. Job iko vipi man?
Bwana eh. Mimi niko fiti mazee.
Okay.
Nimeona kwamba tarehe 14 ndani.
Ah, mazee tarehe 14th yani kwanza you guys, you know why I'm excited?
Yeah.
Mazee wacha nishow niko excited kwa sababu I'll be sharing the stage with the legend, bro.
Naam. Mazee.
You know, so it's a big deal for me, mazee.
Mopao.
Mopao.
Mokonzi.
Grand Mopao legendary.
Alafu unajua tena you have one thing in common.
Yes, sir.
Both of you have been deported in different countries.
Ah, Buda. Wa. Buda nakuona nakuonea 18.
Yo, Cream.
So, atasema meet your fellow deportee.
Yeah.
Oi Cream.
Utaona vile tuta vibe na Mopao mazee utacheki.
Inakuwaje bosi wangu?
Niko fiti do.
Mbaruka hapa bana, long time.
Ah, mazee hizi unasemaje lakini niambie.
Mazee, kuna kitengo kinaitwa hisi ya kusahau,
Okay, hizi ya kusahau.
where we call someone, tunamuuliza swali moja tu, ni kitu gani ambacho hawezi kukisahau maishani mwake?
Mimi like one memorable moment in the most memorable moment.
Yes. Yes.
Yes.
Unajua si watu watuongee Kiswahili sana mazee, ukiniambia kitu lazima ni translate Kikuyu kwanza.
Unasema lazima translate Kikuyu alafu
Uipeleke Kikuyu alafu ndio ulete Kizungu.
Kikuyu ulete Kizungu mazee, ndio sasa nishikanishe, unanipata?
Nakupata bro.
So ukiona nimenyamaza usinimind na process.
Haina noma bro. Ehe.
So the most let me tell you mine niko na mingi lakini yani
Tupe moja tu. Just one is enough.
moja.
Moja tu, ile top of mind.
Yani kenye siwezi sahau.
Naam.
Ah, bro, ile siku ya kwanza nilimeet bibi yangu niko na story.
Ehe. Lete baba.
Uko na time? Uko na time?
Nina time bro.
Tuko na time.
Airtime iko, time iko.
Wacha niangalie kama niko na charge.
Wasema it is that serious.
Boss, let me tell you.
Ehe.
Mimi I usually wear glasses. Eh. So on this particular day nilikwanga kwenye studio pale Roasters eh.
Ehe.
So nimevunja glasses the previous day so I cannot see really well. So tuko kwenye studio afternoon mazee, best yangu mazee akaniambia mazee, Cream kuja uone madem fulani kwa swimming pool bro.
Yeah.
Na sasa because they were at a distance, the only way ningewacheki ni nichukue kamera ni zoom in.
Wanaweza mbaya.
Unaona vile nafikiria
Eh. Eh.
bro, mimi nikizoom in, you get likizoom tu naona tu macho imeniangalia kwa kamera tu yani mazee.
Naam. Ngai.
So mimi nikafikiria mazee story imeisha. Mazee guy, mimi nimerudi kwa studio nasikia tu dem amekama akisema, "Who is that stupid guy who was recording these things?" Mazee nikasikia hivyo nikajua buda mimi nimeisha.
Kwisha.
Sasa mabeste zangu buda badala ya kucheza chini wakaniambia ako pale ndani bro, hebu muite.
Ni huyu. Ayayayayayaya. Ukaitwa
Buda nikaitwa, ushasikia mazee ni kama umeona you guys, you describe aje. But you guys, first of all, guru?
hurulaini. Kiswahili tunasema hurulaini. Hurulaini angel.
Oh, hebu ngoja na nilikuandika guru laini.
Huru laini.
Guru laini.
Hurulaini.
What?
Noma.
Eh.
So maze mimi akiniuliza, "Why did you find it necessary to do that?" Nikamwambia, "First of all, you're very beautiful, so kindly forgive me."
Wow.
Alafu mazee yuko unajua najisikia MC mnoma.
Eh.
Nimechukua simu nimeweka namba yake, si ndio?
Eh.
Buda alidelete hiyo namba akaniambia, "Be serious," na akaishia, bro. But
How many years later?
17 years.
Ako ndani.
Wow.
I swear.
Na ndio maana huwa anasema wanaume msitongoze na ndumba, usipende uchawi.
Bro, ni 19.
Yaani unatumia ndumba kutafuta madem cream.
Kwa nini?
Yaani alikuita stupid. Pili akafuta namba.
Mazee, imagine what I'm sure.
Hey.
Hiyo ni 19 years ago.
Ehe.
Na sasa mi najiuliza walai kama singepoteza glasses, maybe singetumia kamera na maybe singefanya vile nilifanya na labda angekuja, unanielewa?
Unge zoom, yes. Yaani God mazee ni mjust sana.
Hiyo ni ujanja. So for me, if you honestly ask me, one of the most important memorable moment.
And memorable, yeah.
To me, bro, niko na memorable moments mob na zingine ni za kifala, unaelewa?
Naelewa.
You know what I mean? You know what I mean?
I know what you mean, bro.
Yeah. So, mazee, that is my story, bro.
Wow.
Wow.
Thank you so much Creme Dela Creme tuweza kuongea nasi mazee.
Beautiful.
Easy mazee, nashukuru bro, mazee.
Tarehe 14 tunakusubiri pale.
Bro, Kisumu come through.
We need to bring Kisumu down.
Mazee, wacha nikuulize bro.
Eh.
What are you looking forward to most about for the 14th?
Mazee, good vibes and inshallah.
Inshallah. Si ndio? Alafu kamwaka kanaisha, unacheki?
Ah, yani bro, kama watu hawatakuwa Kisumu sijui watakuwa wanafanya nini.
Alafu bro, unaona hiyo 15th, eh?
Yes.
Hiyo 15th ni birthday yangu. Unanicheck?
Wow. Kwa hivyo utakuwa unavuka date nyingine huku unapiga mziki.
Yes. Maze, sababu nimekuambia hivyo bro.
Ah. Eh.
Si bure maze, buda changa M-Pesa niko ready ku receive. Unaelewa?
Yo.